Mtazamaji, wanafunzi 100 wasiojiweza watanufaika na zaidi ya shilingi milioni 11 kutoka kwa benki ya NCBA. Fedha hizo zitawasaidia wanafunzi kulipa karo, kununua vitabu pamoja na sare za shule. Mkurugenzi wa elimu Paul Kibet amesema serikali itaendelea kushirikiana na kampuni za kibinafsi ili kuwekeza katika elimu nchini na kuhakikishia wanafunzi kote nchini kuwa wanapata masomo ya kiwango cha juu.
And other socioeconomic factors have made it difficult, sometimes impossible, for some of the students to continue with their studies. Therefore, it is heartening and encouraging to see the private sector or private enterprises like NCBA stepping up to help and to support our students.
We have identified these six foundations as being the ones most aligned to our values, and the fact that they are proven. We have seen what they do, and we have seen the children that they support. Beyond just financial support, these institutions or these foundations also offer mentorship, which is something NCBA is passionate about.